Kwa sauti moja ya nguvu na ya matumaini, happy Sabbath. Happy Sabbath. Inki obekere tokoboko nsaye. Happy Sabbath. Happy day. Pastor, you are welcome to come and minister for us.
Asanti sana kiongozi Monda. Unajua anakuwa na lugha. Bwana asifiwe. Kuna tufunge macho tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, neno lako li mbele yetu, tunaingia katika andiko takatifu ambayo ni pumzi yako. Tunapoingia moja kwa moja, tunakusihi ya kwamba wacha tusikie ukitunong'onezea kwa sauti ya upole, kwa sababu safari yetu haijafika ukingoni, bado tumo katika safari, na tunatamani ya kwamba siku tutakaposhuka tuwe kati ya taifa teule, wale ambao wamekutarajia kama mkombozi wao. Tutakase tunapopitia neno hili, jitukuze, ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kitabu ambacho ningependa tuweze kuguza pamoja ni kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili 5, na alisoma mstari wa 13 hadi 15, lakini ningependa kuanza fungu la kwanza. Unapoingia katika somo hili, ningependa niweze kujenga hoja hii, karama iliyo kuu. Sema pamoja nami, karama iliyo kuu. Unapoingia katika Biblia, nataka utofautishe kati ya karama na karamu. Karama ni zawadi au kwa lugha nyingine gift, lakini karamu ni sherehe ambayo haswa sisi kama Wakristo tunapoisikiza tunapiga picha karamu ya bwana harusi ambaye ni nani? Yesu Kristo tunayemtarajia kama kanisa sisi ambao ni bibi harusi. Lakini leo ningependa kuongea kuhusu karama, the gift, karama iliyo kuu. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5, unapoanza kusoma fungu kutoka fungu la kwanza, andiko lake Mwenyezi Mungu linasema, na nasoma: basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Bwana asifiwe. Biblia inazidi kusema ya kwamba na Washamu walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mstari wa 4, Biblia inasema mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Samaria asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusiini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Na mstari wa 10, ikawa Elisha na yule mtumishi wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako utakurudia, nawe utakuwa safi.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Damaski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na nikuwe safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Na mstari wa 13, mtumishi wake akamkaribia akamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angali kwambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Mstari wa 14, ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Na mstari wa 15, akarudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Bwana asifiwe. Karama iliyo kuu. Biblia kitabu cha Wafalme, nilipofanya upekuzi nikagundua ya kwamba kitabu hiki kiliandikwa na mtumishi nabii Yeremia, na wachambuzi wanasema huenda alikiandika mnamo mwaka wa 560 na mwaka wa 540 kabla ya Kristo. Na anapoandika kitabu cha Wafalme wa Pili, anapoingia anatoa mfululizo ya hadithi anaposimulia nchi ya Israeli na nchi ya Yuda, taifa iliyogawanyika, na jinsi wafalme walivyokuwa wakiingia na kutoka, na madhumuni anapoweka vizuri, anasema changamoto ya kufanya wana wa Yuda na wana wa Israeli kupitia changamoto hata wakaishia nchi ya utumwa, nchi ya Assyria na nchi ya Babeli, ni kwa sababu ya uasi wao. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili 17, unapoanza 17, anatoa hadithi hiyo, lakini sitaki niingilie hapo. Unaposoma habari hii ambayo anatupa leo, anatupa habari ambayo kila mmoja wetu hapa anatarajia na anatamani ya kwamba aitilie mkazo. Anatuletea picha ya mtu ambaye unaposoma Biblia inaanza kwa kumsimulia na kusema hivi ya kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Naamani. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anaitwa jemedari. Unaposoma Biblia itakwambia ya kwamba jina jemedari imetumika katika Biblia kuashiria watu kadhaa kadhaa katika Biblia. Unapoingia katika kitabu cha mfano, unapoangalia Judges, unaposoma unakuta ya kwamba Gideon aliitwa jemedari. Unapozidi kusoma utakuta Jephthah aliitwa jemedari. Unapozidi kusoma unakuta ya kwamba Daudi aliitwa jemedari. Unapozidi kusoma unakuta ya kwamba wengi walioitwa Eliada jemedari ni watu ambao walipokuwa wanaitwa jina hilo ilikuwa inaashiria kwamba watu walioteuliwa wenye nguvu na uwezo mkubwa ambao ndani yao ama juu yao kulikuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unapoingia katika Biblia nakwambia hivi, kuna mtu ambaye ni wa mataifa, lakini unapomsikiza Biblia inamtaja kama jemedari. Huenda wachambuzi wanasema ya kwamba katika Biblia takatifu hakuna mtu wa mataifa aliyeitwa jemedari isipokuwa Naamani pekee. Wachambuzi wanasema ya kwamba unaposoma Biblia hii wanajaribu kudokeza ya kwamba Naamani huyu mbona akaitwa jemedari. Wachambuzi husema ya kwamba kwa kupitia mkono wake Washamu walipata kushinda, na hata wanakisia kusema ya kwamba hata Ahabu mfalme aliyeuawa, mkuki uliomdunga akafa wakati ambapo walikuwa wakizozana na hawa Washamu, ilikuwa ni mkuki wa Naamani. Kwa hivyo unapoitwa jemedari, unaona jinsi ambavyo Mungu anamtumia ili ya kwamba aweze hata akangamiza wale ambao wamekaidi kusikia sauti yake, haswa Ahabu. Nataka unisikize vizuri. Biblia inasema ya kwamba Naamani huyu ni mtu ambaye ni jemedari. Nisikize vizuri. Katika maisha tunamoishi, mimi kama pasta, wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, ni vyema tuweze kufahamu ya kwamba machoni pa watu tutaonekana ya kwamba labda sisi ni jemedari. Haleluya.
Machoni pa watu tunaweza onekana ya kwamba tuna ujemedari fulani, lakini ukweli na hakika wa mambo ni ya kwamba huenda jemedari tulio nayo una dosari kwa sababu kuna changamoto ya ukoma. Halo? Biblia inasema ya kwamba Naamani ni mtu mkuu ambaye anaenziwa, ni mtu mkuu ambaye watu wanapomtazama wanaona mtu wa ajabu. Kwa sababu gani? Alikuwa ni jemedari wa vita. Ni kumaanisha ya kwamba hata unapofuatilia sana wale ambao wametazama wrestling na kuangalia wale ambao wamekula na chakula kwa kubali, si kama sisi, unajua hata ukikula ugali ukule msani mzima na ukule nini, unakuta mwili ni ile ile tu. Haleluya. Lakini kuna wale watu wanakula na chakula inakubali nini? Mwili. Huenda Naamani alikuwa kati ya wale ambao wanakula na chakula inafanya nini? Inakubali mwili. Kwa hivyo alikuwa akitembea, alikuwa anatembea, hata mtu akimwangalia hivi anasema jemedari anafanya nini? Mtu wa kuhofiwa, mtu ambaye alikuwa akienziwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba japokuwa alikuwa hivyo, alikuwa na ukoma. Ukoma ilikuwa ni ugonjwa aina gani? Nikaingia katika kuchambua nikagundua hivi, ugonjwa ni ugonjwa ambao ulipokuwa unaanza, ulikuwa unaanza kama red spots kwa mwili, lakini kwa muda ilikuwa inaendelea inaendelea, ikibadilika ikibadilika, inakuja inakaa ni kama mtu anapoangalia anaona ni kama inauzaa, inageuka ni kama inakuwa white. Na wanasema ilikuwa inaenda ikikula polepole, ikikula polepole, ikiingia kwenye vidole, inakula vidole mpaka vidole hivi vianguke chini. Ikiingia kwa mfano kwa meno, inakula polepole the jaw mpaka meno zenyewe zinafanya nini? Zinaanguka. Mili yoyote, hata nyama ilikuwa inakula, nyama yenyewe inatoka inaanguka. Kwa hivyo ugonjwa huu ilikuwa inaashiria ya kwamba ukiwa naye mwishowe ni lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Kwa hivyo sikiza, kuna mtu ambaye ni jemedari na anajua yeye ya kwamba ni jemedari, lakini japokuwa ni jemedari ana ugonjwa ambao unapoiangalia ni disorder ambayo sasa imemkosesha amani. Anapojiangalia anasema ya kwamba japokuwa mimi ni jemedari ya kwamba, lakini najua ya kwamba nina mwisho. Nikagundua hivi katika fungu niliposoma, nikagundua hivi ya kwamba Mungu ana wakati wake wa kukumbuka watu wake. Bwana asifiwe. Kama wakati wako hujafika, mtegemee, ungoje. Tazama huyu Naamani ametembea kwa madaktari. Unaposoma unakuta kwamba ameenda kwa wale ambao ni waganguzi, ametembea kwa wale ambao wanaweza wakamsaidia, akatembea kwa wale ambao wanaweza wakamuinua na kuimarisha afya yake, lakini japokuwa alitembea, nikagundua ya kwamba hakufaulu. Lakini sikiza, kwa wakati unaofaa na wakati uliofika, wakati ulio bora, Biblia inasema hivi ya kwamba siku moja Washamu wakatoka vikosi vikosi, wakaelekea nchi ya Israeli, wakaingia Samaria. Aha. Na walipoingia, nina hakika ya kwamba waliingia wakijua kwamba wameingia kwa adui. Na wanapoingia kwa adui, labda hawakuwa na mtazamo ya kwamba mahali ambapo wanaingia kwa adui kunaweza kuwa na msaada. Halo? Mbona unisikizi vizuri? Haleluya. Nimegundua hivi, si maadui wote ni maadui. Halo? Si maadui wote ni kuna maadui wazuri ambao watakusaidia. Halo? Hey! Sikiza sasa. Ameenda ameshika mtu ambaye yeye anakisia kwamba ameenda ametega dui, amebeba. Alafu anaweka dui wapi? Kwake. Anaanza kuangalia nyumba vile iko. Na kama kawaida, labda wacha niseme hii. Unajua wale ambao wanatusaidia manyumbani, unakuta wanajua vitu mingi labda kuliko vile wewe unafikiria. Halo? Kwa sababu nimegundua hivi, wale ambao ni wasaidizi nyumbani, kama ni mama, mzee akikoroga mama akili sana, si anaona? Na yule ambaye mama atakuwa wa karibu naye kufungua roho ni nani? Kwa hivyo anajua chenye nafanya nini. Na kama ni mama amekoroga mzee kichwa, mwenye atakuwa karibu sana kuelewa. Mbona mnaniangalia ni kama nimesema kitu gani? Halo? Mwenye atakuwa karibu sana kujua chenye inaendelea hapa ni nani? Sasa sikiza, yeye japokuwa aliletwa kutoka kwa himaya ya adui, akajua ya kwamba niko katika nyumba ya adui, lakini sikiza, anafanya jambo ambalo ni tofauti. Biblia unaposoma inasema hivi, pale akaamua kupaza sauti japokuwa ako katika nchi ya utumwa. Na anapopaza sauti anawakumbusha hivi, sikiza, nimetoka katika nchi ya Israeli, nchi ambayo japokuwa Mungu ametuchapa viboko, lakini natambua ya kwamba Mungu huyo ana watumishi wake. Ehe. Na anafahamu ya kwamba kuna imani ambayo inafanya mambo yanakamilika. Anasema hivi, kama huyu bwana wangu angemwona nabii aliyoko Samaria, angemponya ukoma wake. Nataka nikwambie ya kwamba huyu japokuwa anaonekana kama dui, lakini anahubiri imani iliyo na nguvu, imani ya Ukristo, imani inayobadilisha, ambayo sikiza, anapousema wale ambao wanamsikiza hawamchukui hivi hivi, kwa sababu wamemtazama tangu alipoingia, jinsi ambavyo amekaa, jinsi ambavyo amekuwa akifanya vitu, wanaona ya kwamba huyu ni mtu aliyelelewa, akalelewa na elimu ambayo si hivi hivi. Kwa hivyo anapoongea kuhusu Mungu huyu ambaye na watumishi wake, huenda ni Mungu ambaye si kawaida. Halo? Na unasikiza ya kwamba ujumbe unasambaa, imani inasambaa. Nataka niwaambie hivi, ukisoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 sema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa habari za nani? Za Yesu. Na unakuta kwamba kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 anasema bila imani huwezi ukamfanya nini? Ukampendeza Mungu. Sikiza, huyu msichana anasimama japokuwa yuko mateka katika nchi ya maadui, lakini anapaza sauti. Nataka nikwambie Mkristo, popote ulipo, popote nilipo, iwe nzuri iwe mbaya, paza sauti, wajulishe wengi ya kwamba Kristo ndiye mkombozi, wajulishe wengi ya kwamba Mungu anawajali, wajulishe wengi walio chini, wainue imani, watambue ya kwamba japokuwa wako katika hali walimo, kuna yule ambaye bado anaweza akawakumbuka. Bwana asifiwe. Alipopaza sauti, Biblia inaniambia hivi ya kwamba waliosikia imani ikaanza kusambaa. Unakuta ya kwamba mke wa Naamani akaamini, wafanyikazi waliosikiza wakaamini, na waliposikiza wakapeleka kwa Naamani, Naamani akaamini. Na unapoteremka unakuta ya kwamba japokuwa Naamani anaamini, mfalme naye pia wa Washamu anaamini. Sikiza, watu ambao hawamfahamu Mungu wanamwamini, lakini ngoja fika kwa mfalme wa Israeli, anaposikia ya kwamba barua imemfikia mponya, anaanza kufanya nini? Hello? Nikagundua kumbe imani hii saa zingine tunaweza kuwa sisi tunajiita Wakristo, lakini imani yetu ikosa kusimama, na mtu ambaye si Mwadventista asimame kukurekebisha. Umewahi fanya kitu alafu mtu anakuambia si Mwadventista, lakini anakuambia hii kitu yenye umefanya kweli, una hakika hii ni Ukristo na wewe ni Mwadventista? Hello? Umewahi sikia mtu akisema hivi? Ukitaka kujua mfano mzuri, unajua watu wenye wanakunywa pombe hapa, eh? Unafikiria anajuanga kama wewe ni Adventist ama hujui? Anajuanga Mkristo ama hajui? Bwana asifiwe. Sasa nisikize. Lakini wao si mfano natumia. Sasa sikiza, waliosikia wakaamini, na walipoamini, tazama kile ambacho inafanyika. Unaona ya kwamba mambo yanaanza kubadilika kwa sababu wameamini walichosikia. Lakini kile ambacho nilitaka, picha nilitaka kupenda ni hivi. Naamani unaona ametafuta uponyaji muda yote hajapata. Msichana anapokamatwa kutoka himaya ya adui, anapokuja kumbe ndio wakati wake wa kuponyaji inafanya nini? Inafika. Na unasikiza jinsi ilivyo. Huyu Naamani anaposikia habari, anapoandikiwa barua, anaanza safari ya kwenda. Na anapoanza safari ya kwenda, ni kitu kipi ambacho anatafuta? Nisikize vizuri. Anatafuta kile ambacho hana. Labda alikuwa nayo, lakini changamoto ikaingia akapotea. Ni nini? Kuwa na afya nzuri. Bwana asifiwe. Anatamani ili ya kwamba afya yake iliyopotea aweze akaupokea. Lakini kuna zaidi ya afya yake ambayo sasa hivi naingia ndani kukagua. Unapoingia ndani, anatamani karama ambayo hana, gift ambayo hana, kitu ambacho amepoteza, ili ya kwamba aweze akakuwa nayo. Sikiza, unapotazama kwa makini unakuta hivi ya kwamba hakujua ya kwamba kwa kupitia jambo hili ama jinsi walivyofanya ndiyo wakati wake uliofika. Na ilipofika, Biblia inaniambia ya kwamba huyu Naamani akafululiza hadi nchi ya Israeli. Alipofika akapeana barua. Lakini wacha kwanza nikwambie kitu. Biblia inasema hivi, akachukua fedha ngapi? Talanta ngapi? 10. Na akachukua dhahabu ngapi? Talanta. Na akachukua mavazi Ngapi? 10. Wachambuzi wanasema ile fedha ambayo aliyobeba ilikuwa like 1.2 million, na wanasema dhahabu aliyobeba, wanapopiga hesabu, huenda ilikuwa imepita zaidi ya hiyo, na alikuwa amebeba mavazi zile za kifalme kupeleka katika nchi ya Israeli, kwa sababu wanasema ya kwamba Shamu ilikuwa imeendelea kuliko nchi ya Israeli. Sasa nisikize, anapoenda anaenda kutafuta uponyaji, yeye kwa jinsi ya binadamu anafikiria kwamba inanunuliwa. Anapofika, sikiza chenye Biblia inasema, akafika na magari makubwa makubwa, Will Gazla, jua wale watu wakubwa kubwa, kuna ile silencer inakimbianga mbele nikisema wivu wivu, fungua nini? Fungua njia. Unajua kwa sababu walitoka nchi ambayo iliimarika zaidi, huenda magari waliokuwa nayo haikuwa kama ya nchi ya Israeli. Hata sikiza, wana wa Israeli wanafungua njia, wanaangalia mlolongo ambayo inaelekea wapi? Inaelekea nchi ya Israeli. Wanafika kutafuta uponyaji. Na walipofika, Biblia inasema hivi, walipofika akapeana barua. Alipopeana barua, unaposoma fungu la 8 inasema hivi, mfalme badala aanze kufikiria ya kwamba sisi ni wana wa Israeli, tuna Mungu mwenye uwezo, Biblia inasema ya kwamba anaanza kulia na kurarua mavazi. Na unajua ya kwamba kuna wengi ambao Biblia inasema hivi ya kwamba anapofika katika nchi ya Israeli, mfalme analia na mtumishi wa Mungu anasikia sauti, anamwambia mwambie aje ili atambue ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu katika nini? Israeli. Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu hivi hivi. Nisikizeni vizuri, Bwana asifiwe. Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu kabla kwanza hujakuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Na nataka nikwambie kwamba unapokuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, unapokaa kila wakati ukimtafuta uso na kusoma katika neno lake, kusikia sauti yake, unapokaa ukimuomba kila wakati, unapokaa kila wakati unapopiga hatua na kutafakari yaliyo ya Mwenyezi Mungu, unapotembea na kila wakati kuweza kupumua na kupuliza, unaposema Mungu nikumbuke, nataka nikwambie ya kwamba watumishi wa Mungu, unaposoma Biblia inasema ya kwamba kuna mmoja aliyeonekana katika nchi ya Israeli na akasema kwa imani ya kwamba mwambie na aje ili ya kwamba atambue. Nataka niwaambie Wakristo ya kwamba Biblia inasema ya kwamba alipofululiza mlolongo akafika pale kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Unajua akashuka. Labda wachambuzi wengine wanasema hivi ya kwamba alipofika akaona mahali mtumishi anakaa ni kama ni duni sana. Kwa hivyo labda hata kama uko na ukoma kushuka chini huenda ilikuwa shida kwa sababu aliangalia akasema sasa pale nitaingia kweli. Sasa Elisha nayo akamsoma kwa bali akasema okay, kiburi yenye uko nayo, huwezi ukapatana na Mungu jinsi ulivyo. Akamwambia hivi, akamwambia kuja Gehazi, enda umwambie ya kwamba mahali hapo hapo hataki kushuka kwa hiyo gari, mwambie hivi, teremuka tu vile umekuja hivi, upige U-turn uelekee mto wapi? Mto Yordan. Ukajichovye mara ngapi? Sasa sikiza, Samaria inaleta inakuja hapa. Huyu ni mtu ambaye ni mdozi mkubwa, amekuja anajua kwamba mfalme huyu mtumishi atatoka nje na afanye mkono na mimi. Nakumbuka ya kwamba ni mtumishi ambaye hawaonani ana kwa ana na mfa. Sasa mfalme unajua alikuwa na shida kwa sababu gani? Alikuwa na shida kwa sababu akiambia yule mtumishi ya kwamba mponye, mtumishi anaweza fanya nini? Anaweza kataa. Hello? Sasa lazima kulikuwa na shida. Lakini sikiza, anapofika anaambiwa ya kwamba teremuka. Na anaposikia maneno teremuka, Biblia inasema ya kwamba anakataa. Wengi wetu huenda saa zingine tukisikia sauti ya Mungu ikiongea tunaweza tukaipuuza, si ni kweli? Lakini sikiza, anapokataa watumishi wake wanamwendea, wanambembeleza. Je, baba wetu, kama angekwambia sikiza, ulete hapa bilioni 1. Unajua sasa unaanza kupiga hesabu kama mali yako inafika bilioni 1. Na unajua wanajua ya kwamba labda hiyo milioni 1 ufiki, unafika 999 million. Wanajua ufiki 1 billion. Sasa akaanza kupiga hesabu, akiniambia hiyo naweza kosa hiyo fedha. Alafu anasema aha. Na sasa hii yenye amekwambia si rahisi sana. Alafu anasema ah. Sauti ya pili anaposikia anaamua kwenda. Alafu tazama, anapoteremuka kuingia, sikiza, inachukua tena imani. Lakini kabla sijafika hapo, kuna mambo ambayo ningependa Uweze kufahamu kwa ufupi mpaka mahali nimefika. Jambo la kwanza ambalo ningependa ufahamu ni hivi. Kitu cha kwanza ni ya kwamba katika safari ya kuweza kupatana na Mwenyezi Mungu, imani ni namba ngapi? Hey, huwezi ukawa Mkristo bila kuwa na imani kwa Mungu, bila kuwa na imani kwa Yesu ambaye ni mkombozi. Ni lazima uamini katika maisha yako ndio uanze safari. Sasa nisikize, hawa wanapoamini, nataka nikwambie ya kwamba jambo lingine ambalo nilikwisha kusema ni ya kwamba kuwa wa Mwenyezi Mungu haimaanishi kwamba shida haitakuwepo, shida itakupata. Nataka ufahamu hivi, jambo lingine ni ya kwamba katika maisha yetu, japokuwa tunaweza tukasukumwa na changamoto na hali za maisha, bado tuwe katika ile hali ya kusimama na kutangaza mkombozi ambao tumemfahamu. Angatazama msichana huyu anatangaza Mungu ambaye anamfahamu. Wengi wetu unajua hapa, na niliwaambia na narudia tena, watoto vijana wengi nilipofanya research nikagundua wanaenda shule mpaka siku ya nini? Wanaenda shule mpaka siku ya nini? Sasa swali, unapeleka mtoto wako siku ya shule siku ya Sabato, badala umwombee ruhusa kuja hapa siku hii apatane na Mungu, alafu unataka apate A. Umewahi sikia wenye wamepata A, kuna wenye wanagomanga hata kusoma? Hello? Umewahi kusikia kwamba wenye wanapatanga hizo A wengine wanageuka na kuwa madrug addicts? Mbona muongei? Mumewahi gundua ya kwamba wenye wanapata? Sasa sikiza, nataka nirudie tena. Afadhali upate C plus so long as unaenda university, ama upate B, lakini ukipata kama Kristo yuko ndani, kama Kristo yuko wapi? Uko juu kuliko mwenye amepata bila. Kwa sababu mwenye amepata kama Kristo yuko ndani, wacha nikwambie, his life is guaranteed ya kwamba Mungu atamkumbuka. Lakini yule ambaye unasukuma, uonyeshi milango ya kanisa, ngoja tu. Kuna siku inakuja hata wewe utakuwa na kilio. Na unajua sasa hiyo utakuwa, pastor, kuja ombea mimi. Pastor, hey, pastor. Ukiniogopa sana unatafuta pastor mwingine kama pastor nani? Kama pastor nani? Aha. Kwa sababu unajua Pastor Dennis anajua. Sasa pastor kama anaweza kuwa hajui, pastor kuja kuja. Sikiza, na wasii wa Kristo wapendwa, tuangalie hili jambo tena kwa mujibu wa imani. Tafadhali, kama watoto wanaenda shule, wako wanaenda shule siku ya Sabato, tafadhali msingi ambao wanajengwa kwayo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tafadhali enda umuombe ruhusa. Kama imeshindikana, kuja barua hapa, tutaandika ili ya kwamba iende apate ruhusa siku ya Sabato awe wapi? Na hiyo unampea chakula cha kiroho ambayo itamsimamisha miaka mingi, miaka mingi zijazo. Shida ambayo tupo nayo hata sahihi ya imani kwa hii kanisa ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Watu wanakuwa tu hawajui what, hawajui chenye wanaamini. Sasa chochote kikuja wana grab tu. Chochote kikuja wanaona, ah, nisikize vizuri. Msichana huyu anasimama kutupea mkondo mzuri ya kuweza kuamini. Na chenye inanifurahisha ni kwamba japokuwa yuko katika nchi ya utumwa, anapaza sauti. Mpendwa, paza sauti hata hali yako ikiwa mbaya, wajulishe wengi ya kwamba Kristo yuko na Mungu yuko. Waambie, usikae ya kwamba ukitoka pale nje unachanganywa tena unaanza tune. Unajua juzi nilikaa nikaghadhabika sana ndani ya moyo wangu. Nilipokutana na mwingine ameasi, alafu ananiambia hivi, ati hiyo kanisa yenu mnaweka wamama wanasimama kutuhubiria na wanahubiri vitu hawafahamu. Na ni mama ananiambia hivyo. Alafu ananiambia hivi, unajua kwa hiyo congregation hiyo yenye unahubiria kuna wengi ambao ni wafuasi wetu. Na mkishahubiri wanakuja wanatuelezea. Hello? Hello? Tunasikizana? Yaani mimi nakaa hivi najiuliza, kwa hivyo kati yetu hapa kuna wengine ambao wasioamini. Tukimaliza hapa wanaenda tena kuhang na wale ambao ma rebels. Unajua juzi tulisoma fungu hapa kitabu cha Zaburi 58 mstari wa 3. Inasema kuna wale ambao ni waasi, waasi tangu nini tumboni mwa mama? Yaani wanazaliwa hivi na uasi wao inaendelea. Na wewe unafuata mtu ambaye hata ukiangalia historia yake, ukimfuata vizuri hata kanisa unakuta akiwa mtoto hata alikuwa anasukumwa kwenda aendi. Ama mlango ya kanisa alianza kuona baadaye.
Wewe ambaye ulianza kuona mapema unachanganyikiwa tena hapa. Nakaribia kumaliza. Wapendwa, nikaona Naamani akiteremuka kwa sababu alichukua hatua ya imani polepole anapoteremuka pale mto Yordani. Nataka niwaambie Wakristo ya kwamba usione ya kwamba wakati ambapo mtu amekubali na kuamini na kupelekwa Yordani ama anapoteremka Yordani ya kwamba ni jambo hivi hivi. Si jambo hivi hivi. Yordani ambayo inatajwa hapa, ukisoma Biblia yako inasema hivi, unasikia analeta argument, anasema hivi, mto yetu kama Abana na Farpari si ni mito maajabu ya Damaski ambayo huwezi ukalinganisha na hii mto wa Yordani. Nilipofanya research nikagundua hivi, kuna kitu na siri ambayo imefichika kuhusu mito Yordani. Kwa sababu gani? Mto Yordani ndio mto pekee ambayo inatii sauti ya Mungu. Mungu akisema maji simama, inasimama. Asema watu wangu pita, wanapita. Ni mto ambayo kando na kwamba mtumishi anasema enda ukajiingize ndani. Unajua wakati wachambuzi wanasema ya kwamba wakati huo ulikuwa ni wakati wa ukame, kwa hivyo mto Yordani kulikuwepo na matope matope. Sasa akaona mimi jinsi nilivyo na jinsi nilivyo mheshimiwa, niende nijiingize katika matope, ilhali kuna Abana na Farpari, mito ya Damaski. Lakini sikiza, mito ya Abana, mito ya Farpari ni mito ambayo tangu ikiwemo haijatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini mto Yordani ni mto ambayo ulikuwa umetii sauti, si mara moja, si mara mbili, wana wa Mungu wanapopita na kuona mkono wake. Kwa hivyo Mungu, mtumishi anapomwambia kwamba enda ukajiingize katika mto Yordani mara 7, anamwambia sikiza, ya kwamba nataka ufahamu ya kwamba kutembea na Mungu huyu ni lazima, kitu cha kwanza uingie katika ukamilisho naye. Kitu cha pili anasema ya kwamba ni lazima uweze ukafahamu ya kwamba mto huo ni ule ambayo unatii sauti yake Mwenyezi Mungu. Swali, wewe ambaye unatamani, umekuwa ukitafuta sana karama ama zawadi, umekuwa ukitafuta sana ili ya kwamba Mungu akuonekanie. Swali, umeingia mto Yordani mara ngapi? Kwa sababu wengi hawana habari ya kwamba mara moja haifanyi kazi, mara mbili haifanyi kazi, mara tatu haifanyi kazi. Wachambuzi wengine wanasema hivi ya kwamba huyu Naamani alipofika akaanza kuingia mara ya kwanza, komenteta mmoja anasema ya kwamba mwili wake ukawa mbaya zaidi, hata akacheja macho yake akamwangalia mtumishi akasema, wewe ndio uliniconvince kuingia. Sasa sikia vile inakuwa mbaya hivi, ujue kwamba ikiwa mbaya zaidi wewe ndio naangamiza wa kwanza. Sasa wanasema alipoingia hivi mara ya kwanza akaona ikaongezeka, alipoingia mara ya tatu ikaongezeka zaidi, alipoingia mara ya nne akaona ikaongezeka, mara ya tano akaona sa nyama inatoka ni kama inataka kuanguka, na makucha zinatoka ni kama zinataka kuachana, na meno zinatoka ni kama zinataka sasa kutoka. Alipoingia ya sita, ya saba akatazama juu akasema, Mungu, imebaki moja tu, natamani ya kwamba ninapoingia niwe katika ukamilisho, ili ya kwamba katika maisha yangu nione utofauti ambayo sijakuwa nayo, na hii thamana, hii zawadi, hii karama nayotafuta, Mwenyezi Mungu ni rehemu, Mungu wa Israeli. Na alipoingia hivi, Biblia inasema ya kwamba aliporudi juu, mwili wake ukawa kama ya mtoto mdogo. Swali Mkristo, je, watambua ya kwamba Mungu wetu ambaye tunamhubiri, Mungu wetu ambaye tunamuinua, Mungu wetu ambaye tunamtukuza ana uwezo pasipo na watu kufahamu? Halo? Je, wewe unamfahamu Mungu kwa jinsi vipi? Mimi namfahamu ya kwamba ni Mungu ambaye tunapomtafuta kwa imani, ni Mungu ambaye tunapomtafuta uso husikiza na kurehemu watu wake. Tazama huyu mtu ambaye hakuwa mtu wa Yuda wala wa Israeli, lakini anaposikia habari kumhusu Mungu huyu anajaribu na anaona mkono wake. Nataka nikuulize mpendwa, je, wewe ambaye ni Mkristo umeomba mara ngapi bado hujapata jibu? Nataka nikujibu leo ya kwamba wengi wetu labda tutaona mkono wake Mwenyezi Mungu ni kwa sababu hatujaingia katika ukamilifu naye. Kwa sababu gani? Labda tabia yetu, misemo yetu. Umewahi sikiza mtu anaomba na akimaliza anasema hivi, hata sijui kama Mungu atanisaidia. Halo? Sijui kama Mungu atafanya nini? Yaani wengi wetu tunaomba ni kama tunasema casual prayer, ni desturi. Tuombe, tuombe.
Ingawa wengi hawajajua ya kwamba unapoingia katika maombi, maombi ni fursa ambayo unapoingia katika kuomba, unaomba ili ya kwamba katika maombi hilo, ombi hilo ikusaidie utakasike, ukubalike machoni pa nani? Machoni pa Mungu. Na katika kuomba usiombe tu ya kwamba Mungu nipee nipee, ni hali pia ya kukuweka kuwa katika ile hali ya kusikiza Mungu anapoongea nawe. Unajua wengi wanaongea na Mungu lakini hawataki Mungu kusema. Haleluya. Kuna wengi wa sampuli hiyo. Na nimeengage wengine hapa katika discussion. Na mara nyingi mimi nawaambia ni wajinga na wapumbavu, na wanasema na watusi, na si watusi kwa sababu Biblia inawaita wajinga na wapumbavu. Yaani ukianza discussion anasema, anakuuliza swali. Akikuuliza swali unapoanza kujibu hivi, hawachi umalize, anauliza ingine. Unapoanza hiyo ingine, anawacha hiyo, anaruka, anauliza ingine. Hello? Hello? Eh? Katika kuomba ama kuongea na Mwenyezi Mungu, unaongea na unachukua time kusikiza Mungu atakwambia nini. Na hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Si ati ya kwamba wewe unaongea tu na umemaliza, hapana. Ongea, alafu uwe na imani wakati unaongea naye, na ungoje kusikia sauti nini? Mungu ongea, wacha niwaambie, Mungu ongea. Anaweza kuwa ataongea na wewe directly, ama ataongea na mwingine, ama ataongea na mwingine, na bado utapata jibu tu. Haleluya. Hey. Unajua mimi saa zingine nikisimama hivi nakumbuka vile Mungu ameongea mara nyingi in my life, nashangaa. Nakaa hivi saa zingine nasema tu Mungu. Unajua saa zingine tunakaa tu na mke wangu tunasema kweli huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ametutoa mbali mbali sana. Tunatafakari yale ambayo ametufanyia. Kama mimi nimekuwa nikitafakari yale ambayo amenifanyia. Kwa mfano nilikuwa nawaambia mimi kusoma hii theology hii sijasoma ya kwamba nimekuwa na pesa kwa mkono. Unanisikiza vizuri? Sijasoma nikiwa na pesa wapi? Unajua siku wito ilinikujia ya kuwa mchungaji, nilikuwa na ndoto mbili ambayo inanisumbua sana. Ya kwanza ilikuwa ni ile ambayo nilikuwa naona natembea, naenda kanisani, nimebeba, I had a black trouser and a white shirt, na nimebeba Bible. Nikaona naingia kanisani hivi, naingia kanisani, naingia kanisani. Kuingia hivi kanisani, kaona it was a very big church. Kwa ilijengwa round. Lakini hiyo kanisa nilipoangalia hivi nikiingia ndani, nilikuwa kanisa tu yenye naona ni kanisa ya Sabato. Nikaona kwa ukuta kuna miungu mengi yamewekwa, miungu mengi yamewekwa. Alafu mimi kuingia hivi nashtuka, naangalia, nikasikia sauti ikiniita from here. I didn't see with my eye who called, but sauti ikanisikia ikasema, Dennis, Dennis, njoo hapa mbele. Kuanzia leo utatumika mbele ya nini? Watumishi wangu. Na kwa hiyo ndoto nilishangaa kwa sababu wakati aliniita nikaanza kutembea kwenda hivi, hapa mbele kulikuwa na watumishi. Nikaona ni kama wameambiwa enda kaa chini, wakaenda wakakaa. Mimi nikabaki hapa kuhubiri. Na nikaona nilikuwa nahubiri, lakini wanasumbuka pale, wanataka kusimama kuja kunitoa wapi? Lakini nikaona ya kwamba ninapoongea hivi, maneno yenye yanatoka hivi na nguvu inawafanya wanakaa kwa lazima kwa kiti. Nikasema, hey, God, what is this dream? Ya pili ikakuja. The second one, nikasikia same same voice inaniambia hivi, wakati sasa umefika, ondoka kwenda wapi? Shule. Mimi nikasema sina fedha. Nikasikia sauti, fedha na dhahabu ni nini? Do you know that today na testify, natoa ushuhuda nikiwa hapa. Mimi sijakuwa na yule ambaye naweza nikasema ya kwamba ameni support one on one hivi, nikisema ya kwamba niko na huyu ambaye naweza nikasema. Mimi nasimama hivi nakuja na ubiri hapa, nikimaliza nasema naomba, nasema hata mimi ninapowaombea mniombee. Naenda shule na sina nini? School fees. Na wacha nikwambie, nikimaliza kuhubiri na kuondoka pale nje, unakuta mzee mmoja anakuja. Kama kuna daktari alinifurahisha sana, sitaki niseme jina. Akasema, Pastor, hii yako ni pesa ngapi? Nikasema ni 40,000, 45 inapari. Akasema okay, hebu nipee account ya shule na jina ya account. Unajua sasa hii unajua unaandika haraka haraka sana. Eh? Sababu unajua you didn't expect, lakini Mungu ameingia kati ya kitu yenye hukufikiria. Mungu, hii ni bahati.
Naandika. Nikimaliza hivi nampea, ananiambia, "Pastor, next week nakutumia receipt." Na unakuta analipa kama huyu anilipia 55,000. Unajua sasa ukilipiwa 55 ukienda campus unajua umekuwa mdozi mwingine sasa hata wewe. Hata wewe hiyo siku sasa ukuli vivi, unasema hata mimi nakula kwa meza. Sasa mimi ni mtoto ya Mungu. Yaani watu wanashangana, na huyu mtu anakaa namna gani? Na Mungu ananisaidia. Unakuta ya kwamba nikiwa hivi mtu anasema, "Pastor, nimekutumia hapo lunch 5,000." Na sikuwa naambia watu atanitumia. I saw the hand of God in what? In my education. Na hata nilipokuwa namaliza maliza wakati nimekuwa touched, mimi naambia tu elders ya kwamba sasa mimi naenda shule lakini njia hakuna. Wanasema, "Pastor, wewe usijali, hii kitu imepita tayari, usijali." Let me tell you in life, wapendwa, wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, acha nikwambie, Mungu anasikiza na anapanga kwa wakati wake jinsi atafanya nini, atakavyofanya. Usifikirie kwamba unapoomba Mungu usione kwamba wewe uko na shida yenye haina suluhu. Hapana. Wacha nikwambie, ni kwa muda tu. Wakati Mungu ataruhusu afungue mlango, wacha nikwambie my friend, ndio utajua ya kwamba kweli Mungu yupo. Haleluya. Usikae vivi ati una mtumaini Mungu. Wacha niwaambie, unaona nikihubiri Mungu huyu, na nimewaambia na nitarudia, hakuna mahali mimi nitaenda. Wacha nikwambie, hata siku moja ifike hii kanisa, kwa sababu hii kanisa inakuwa na maneno yake. Ukiwa very straight ujue kuna shida. Ukiwa kombo kombo pia kuna nini? Shida. Lakini wacha niwaambie, mimi niko hivi, chochote nipate, nimefanya uamuzi in my life that I will be in this church till Christ comes. Na nitamhubiri Kristo kufa kupona. Nitamhubiri popote nilipo, na naomba sana, kwa sababu unajua katika kumtumikia Mungu shetani ana mitego mengi na anayeweka kabisa ya kukunasa. Lakini wacha nikwambie, ukitembea na Mungu mitego ya shetani hainasi. Hey, wacha nikwambie, I have walked with God and I've seen. Ukitembea na Mungu, wacha niwaambie wapendwa, kila mtu hapa sema ya kwamba nimeamua in my life that I will walk with God. Sikiza, huyu Naamani ananifurahisha. Anapoona jinsi ambavyo hali imeenda mpaka afya yake ikarudi, anasimama na kusema hivi, hii ni karama niliyotamani, lakini leo nimeipata. Anasimama na kusema maneno haya katika mstari wa 15. Akamrudia yule mtumishi wa Mungu, yeye na mafutano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua, najua. Unajua hiyo statement ni very powerful. Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani nini mote, isipokuwa wapi? Wacha niwaambie hivi, mimi kama Mkristo nikisimama kumtetea Kristo, nikisimama kumtetea Mungu muumbaji mfalme, nataka nikwambie ya kwamba wengi watafahamu ya kwamba yupo. Wengi watafahamu yupo. Swali ambalo nauliza ninapomaliza, wewe unaposikia tunaongea kuhusu karama hivi sasa, nini ambacho inakuja maishani mwako ama akilini? Nikagundua hivi, kama Mkristo sitamani tu msaada wa sasa, sitamani tu maisha ya sasa, sitamani tu kukaa vizuri kwa sasa, ila ninachotamani sana ni ya kwamba siku moja niweze kukaa katika maisha ya milele.